King.
Umwami nawe.
Mfalme sasa.
Jesus tells us to be a king.
Yezu.
Leah, what does a king do? A king is expected to take care of the people God puts under them or in their reign, within their country, within their community. God expects the king to care for God's people.
So nuko.
Another job for a king is to take care of his land, to take care of all the things God gives to him.
Mfalme kama sisi ni kusaidia ule mfalme kwa zile kazi tulizozipewa sisi, ili tuweze kwenda kuzitumika na kuboresha vizuri kama watoto wa Mungu.
So by my baptism, Jesus tells me to be a king or a queen.
Sijui kwa mfalme wa kike, sijui nisemeje hapo, nimesahau kidogo. Alitiwa kuwa mfalme hapo.
And so I am to take care of my brothers and sisters when they have a need.
Na hanyuma hanya akaba afasha abavukanyi mu byo bakeneye.
Yuko hapa kwa kusaidia wanandugu kwa mahitaji.
My family, my neighbors.
Umuryango wiwe, ababanyi.
Familia yake, majirani zake.
Whenever I meet God's children in need.
Ti aho ahuriye n'abana b'Imana hariho hose mu byo bakenera.
Popote anapokutana na watoto wa Mungu kwa mahitaji wanayoyataka.
And I am to take care of God's earth.
Hanyuma Agafata neza n'isi y'Imana.
Na anakamata vizuri dunia ya Mungu.
I am to take care of the environment. Pope Francis recently wrote an encyclical called On the Care of the Earth to remind us we are to take care of God's earth.
Duniani.
So by my baptism, I am called to be priest,
Kuri batisimu yanje ntegeza kuba
because by my baptism, I have been filled with the Holy Spirit.
Kuko muri batisimu yiwe yaruzuye Roho Mutagatifu.
Kwa sababu katika ubatizo wake alijaa Roho Mtakatifu,
filled with God's love and grace,
Hanyuma yuzura urukundo rw'Imana no gushaka kw'Imana.
Alafu akajaa upendo na mahitaji ya Mungu,
and sent out to share with the world.
Hanyuma akaca abyohereza hanze kubisangira n'isi yose.
Alafu kamtuma nje kwa kuweza kuchanga pamoja na dunia nzima.
Questions or comments?
Ntacyo muvuga kuri ibyo tuvuze cyangwa ikibazo mwaba mufite kumbure?
Hakuna swali mlilonalo ama mchango wowote kwa hayo yote ambayo tumeyasikiliza kwa siku hii ya leo?
Does this case? Oh, I think I locked them out. Okay. In that case, today at Mass,
Uyu munsi mu misa,
Leo katika misa
we lit 3 candles on the Advent wreath.
Twadometse amabuji atatu mu misa harya y'imisibo.
Tuliwasha
Y'imisibo ni ukuza Advent. Hari zirangi rya papo zibiri.
Leo tumewasha kendo tatu katika misa, na katika siku hizo za nyuma tulikuwa tunawasha kendo tatu. Kuna kendo mbili, kuna mishumaa miwili ya rangi ya zambarau
and one pink or rose.
N'iyindi imwe, iyindi buji imwe ya pink cyangwa.
I wish you all a very merry, blessed Christmas this coming weekend as we celebrate the birth of our beloved Lord.
Okay, thank you.
Amen.
Kuvuka k'umukama wacu Yezu Kristu kuri uyu wa Munguza.
Anatutakia ujio wa Yesu Kristo kwa hii Jumapili ijayo na kuzaliwa kati yetu pia.
Na sie tunamtakia pia.
You too, we wish you Christmas.
Thank you. Thank you. Okay. Done for the day.
Yeah. Tutararangije uyu munsi rero.